ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na kukaribisha ndugu mtazamaji katika darsa hizi zinazohusiana na masuala muhimu yanayohusiana na Uislamu. Mimi ni Mwalimu Shaaban Abubakar bin Omar, ndio mwasilishaji wako wa mada hizi katika darsa hili, na ninajikita zaidi katika kuelezea dhana zisizoeleweka vizuri. Hizi ni dhana maarufu lakini hazieleweki vizuri. Dhana maarufu ambazo hazieleweki vizuri, nikitoa mfano ni kwamba kuna dhana nyingi, lakini hapa nitatoa mfano wa dhana tatu tu ambazo ni maarufu sana lakini hazieleweki vizuri. Kwanza ni dhana ya Uislamu, pili ni dhana ya elimu, na tatu ni dhana ya ibada. Hizi ni dhana tatu ambazo zinategemeana sana katika Uislamu wenyewe, lakini nitaanza moja kwa moja na dhana ya Uislamu. Uislamu ni dhana maarufu sana. Ni dini inayojulikana duniani kote, na Waislamu wanajulikana kwa baadhi ya mambo ambayo wananasibishwa nayo, lakini ni kwamba watu wengi sana hawaelewi Uislamu ni nini na masuala mengine mengi yanayohusiana na Uislamu. Kwa hiyo nitaanza na dhana hiyo, dhana ya Uislamu. Dhana hii ukitaka kuipata vizuri, anzia na aya ya Qur'ani iliyopo katika Surati Rum. Surati Rum inazungumzia Warumi, ambayo ni sura ya 30 katika aya ya 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan, basi uelekeze uso wako kwenye dini hali ya kuwa hanifan. Nianze na hapo, kuelekeza uso wako katika dini maana yake weka focus, concentrate hapo, ielekee dini, uwemo katika dini. Hii dini uielekee ukiwa katika hali hii, hanifan. Hanifan, neno hanifan linatokana na neno hanif. Hii ni sifa hanif. Sifa hii hanif maana yake mailun ani shari ila alkhairi, ni ile hali ya kujiegemeza zaidi kutoka kwenye shari kuelekea kwenye kheri, yani wewe unaegemea zaidi kwenye kheri. Au anil batil ila alhaq, au kujiegemeza zaidi kutoka kwenye maovu na kwenda kwenye mema, kutoka kwenye batili na kwenda kwenye yale yaliyo ya haki. Hiyo ndio hanif. Kwa hiyo kuwa hanifan maana yake kujielekeza katika Uislamu ukiwa katika hali hii, yani wewe ni mtu wa kheri zaidi kuliko wa shari na ni mtu wa haki zaidi kuliko batili. Huku ndiko kujiegemeza katika hiyo dini ukiwa hanifan. Fitratallahi allati fatara nnasa alaiha, Mungu anaelezea dini hiyo. Dini hii ni umbile la Mwenyezi Mungu ambalo amewaumbia watu, yani watu wameumbwa katika umbile la dini hii. Kwa maana binadamu wote wameumbwa katika kuweza Kujielekeza katika Uislamu. Umeumbwa katika umbile ambalo limekaa kwa ajili ya Uislamu. Maana yake umbile lako ni la Kiislamu. Kabla hatujaelezea huo Uislamu wenyewe kwamba huu Uislamu ndio umbile. Ukisema umbile, kila kitu kina umbile na umbile hilo ndio nature yake. Kwa hiyo tunasema Uislamu ndio nature ya viumbe vyote na ndio nature ya binadamu. Uislamu ndio silka yako, Uislamu ndio asili yako na ndio uliumbwa kwa umbile hilo. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika viumbe vya Allah. Mwenyezi Mungu alivyoviumba vitu vyake vitakuwa hivyo kama alivyoviumba, wa kubadilisha hakuna. Hakuna, la tabdil li khalqillah. Mnyama atakuwa mnyama, mti utakuwa mti, jiwe litakuwa jiwe, binadamu atakuwa binadamu. Sasa binadamu tu ndio anataka kujibadilisha kuishi kinyume na maumbile aliyoumbiwa. Anasema Mwenyezi Mungu, dhalika dinul qayyimu, hiyo ndio dini ya sawasawa, dini iliyonyooka sawasawa, dini iliyokaa sawasawa. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Hapa ndio nukta yangu ipo, lakini watu wengi hawajui. Ndio maana nikasema dhana hii ya Uislamu ni dhana maarufu, lakini haijulikani, na Qur'ani inathibitisha hilo, na hawawezi kujua mpaka wafahamishwe. Kwa hiyo baadhi yetu ndio tumekuwa na kazi sasa ya kuwafahamisha wale wasiojua Uislamu ni nini na una mambo gani, wapate kuelewa. Kwa hiyo binadamu wameumbwa kuwa Waislamu, waendane na maumbile, fitra, kama alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tunakuja kuiangalia maana rahisi ya neno Uislamu. Uislamu kwa tafsiri rahisi ya Kiswahili ni kusalimu amri. Ndio Uislamu, kusalimu amri, na amri yenyewe ya Muumba. Kusalimu amri ya Muumba ndio Uislamu. Kiingereza tunasema submission, Kiarabu tunasema istislam. Istislam, submission. Utakuta Waingereza wanasema Uislamu ni nini? Submission to the will of God. Submission to the will of God. Al-istislam limashiatillah. Na vile vile Kiarabu tunaweza kusema al-khudu'u limashiatillah, ni kujisalimisha kwa mapenzi ya Allah, yani kuendana na vile Allah anavyopenda, kuendana na vile Allah anavyotaka, mashiatillah. Kwa hiyo tunapozungumzia mapenzi ya Allah ndio tunazungumzia yale mambo ambayo yeye anapenda yawe hivyo na wewe ndio uendane nayo, na kujiepusha na yale ambayo hayapendi. Hii dhana ya mashiatillah, mapenzi ya Allah, matashi ya Allah, Allah anavyotaka, ipo hata katika vitabu vilivyotangulia. Ipo dhana hii kwa mfano katika mabaki ya vitabu vya kale, vitabu vya zamani. Ukisoma katika kitabu ambacho sasa hivi kinaitwa Biblia, nenda katika Mathayo 6 mstari wa 10, inasema hivi: litakun mashiatuka kama fi samai kadhalika ala al-ardi. Tukitoa tafsiri ya Kiingereza inasema your will be done on earth as it is in heaven. Will hapa mashiat imetafsiriwa kama will, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Kiswahili Mathayo 6:10 nasema mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake yale unayoyapenda wewe watu wayafanye ndiyo yawepo, na yale unayoyapenda wewe ndiyo yatokee hapa duniani kama ambavyo yanavyotokea huko mbinguni. Kwa maana kwamba vitu viwe au mambo yawe kama vile anavyopenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mashiat ndio mapenzi ya Allah, tofautisha na love. Mapenzi manake vile anavyotaka vitu viwe na ndio anavyopendezewa. Kwa sababu ukisema mashiat ndio kuna neno shaa, shaa. Ukisema shaa amependa. Sasa ukisema insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu akipenda. Katika sehemu nyingine tunakutana yafalu ma yashau, anafanya anayoyataka, anafanya anayoyapenda. Huyo ni Mwenyezi Mungu. Analolipenda basi ndilo analolifanya na ndilo analileta kwetu. Yafalu ma yasha, hata sisi anatufanyia chochote anachotaka au anachopenda kutufanyia. Yafalu ma yashau, ndio kukapatikana neno mashia. Kwa hiyo Uislamu maana yake ndio hiyo, al-istislamu limashiatillah au al-khudur limashiatillah, submission to the will of God, kujisalimisha kwa mapenzi ya Allah, kujiweka salama kwa kufuata Allah anayoyataka. Hii ndiyo maana ya Uislamu. Sasa aliyesalimu amri kwa Mungu ndiye anaitwa Muislamu, anaendana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna dhana ya kusalimu hapa. Wengine wanasema kuslimu, kusalimu amri. Nenda katika sura ya 3 Ali Imran, sura ya 3 aya ya 83 ili kuielewa dhana hii vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu anasema afaghaira dini llahi yabghun, je, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu? Walahu aslama, walahu aslama, na kwake vimesalimu amri, na kwake wamesalimu amri. Man fi samawati wal ardhi, walioko mbinguni na ardhini wote wamesalimu amri. Viumbe vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini vyote vimesalimu amri. Sasa huku kusalimu amri katika aya hii Mwenyezi Mungu amekuweka kwa aina mbili: kusalimu amri ambako ni tauan na kusalimu amri ambako ni karhan. Ndio akasema walahu aslama man fi samawati wal ardhi tauan wa karhan. Tauan kwa kutii, kukubali kutii. Hapa ni pale kuna mambo ambayo unaweza ukayakataa, wewe ukaamua kuyakubali, kuyatii kwa sababu ya Allah. Hiyo ni tauan, kukubali kwa kutii, kusalimu amri kwa kutii. Wa karhan, na kwa nguvu. Hii karhan maana yake unapenda, utasalimu, hupendi utasalimu, kusalimu amri kwa nguvu. Wa ilaihi yurjaun, na kwake vyote vitarejea. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anatueleza dhana ya kusalimu amri. Vitu vyote vilivyoko mbinguni na ardhi vimesalimu amri yake kwa kutii au kwa kulazimishwa, vikubali au vilazimishwe kukubali, vikubali vyenyewe tawan au vilazimishwe kukubali karhan. Kwa hiyo Uislamu uko katika aina hizi mbili. Kusalimu amri kwa Mungu kuna aina mbili. Moja, kutii, voluntary, hii inaitwa tauan, na ya pili kulazimishwa, involuntary, hii inaitwa karhan. Mfano mzuri wa amri ambao nataka niitoe hapa, kama Uislamu ni kusalimu amri ya Muumba, ni ipi ilikuwa ni amri ya kwanza? Amri ya kwanza Amri ya kwanza tunaita amri ya kuwa, al-amru al-kauni, al-amru al-wujudi. Wataalamu wanaita al-amru al-kauni au al-amru al-wujudi, ni ile amri ya kuwa, amri ya kuwa ambayo utaikuta katika surati Yasin, ni sura ya 36, angalia katika aya ya 82. Innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, hakika amri yake Mwenyezi Mungu akitaka kitu anakiambia tu kuwa, kinakuwa. Hilo ndio neno la amri. Amri ya kwanza ni ile amri ya vitu kuambiwa kuwa, alafu vinasalimu amri, vinakuwa. Hiyo ndio amri ya kwanza. Amri hii vile vile utaikuta katika Surati al-Baqara ambayo ni sura ya pili aya ya 117. Mwenyezi Mungu anatuambia badiu samawati wal ardhi, ndiyo muanzilishi wa mbingu na ardhi, ndiye aliyezizusha mbingu na ardhi, kwa maana ndiyo alizoziamrisha mbingu na ardhi kuwa na zikawa, ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi. Wa idha qadha amran, na atakapoamua jambo, fa innama yakulu lahu, hakika yeye analiambia tu jambo hilo, kun fayakun, kuwa na linakuwa, be and it is. Katika Ali Imran sura ya 3 aya 59 vile vile tunakuta amri hii ikimwelezea Nabii Isa bin Maryam, nabii ambaye amezusha mijadala mingi na akapewa attributes, sifa mbalimbali. Sasa Mwenyezi Mungu ana clarify hapa kwa mukhtasari tu akasema, inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Nabii Isa kwa Mwenyezi Mungu kamathali Adam, ni kama Adam tu, khalaqahu min turabin, alimuumba kutokana na udongo, thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia kuwa na akawa. Kwa hiyo sasa hapa ndio tunajua hii dhana ya Uislamu. Dhana ya Uislamu ni kusalimu amri. Kwa hiyo kumbe amri ya kwanza iliyoleta Uislamu ni amri ya kun fayakun, kwa sababu katika amri ile hakuna kilichokataa, hakuna kilichokataa. Na hapa ndipo tunatofautisha dhana mbili, kuumba na kuunda, kuumba na kuunda. Mwenyezi Mungu anaumba, binadamu anaunda. Nikisema binadamu anaunda, mimi naweza nikahitaji meza. Nikihitaji kutengeneza meza, kuunda meza, nahitaji vifaa, nahitaji misumari, nahitaji msumeno, nahitaji nyundo, nahitaji malighafi ambayo ni mbao, miti hiyo. Kwa hiyo nahitaji vitu ambavyo tayari vimeshaumbwa ili mimi niunde. Kila anayeunda kitu anatumia vitu ambavyo vilishaumbwa. Sasa Mwenyezi Mungu yeye anaumba kwa kusema tu, hahitaji vifaa, hahitaji malighafi, hahitaji chochote, wala hahitaji msaidizi. Anakiambia kitu kuwa, kinakuwa. Hili ndio neno la kwanza, na ndio neno hili hata watu wa imani nyingine huwa wakisoma katika maandiko wanasema hapo mwanzo lilikuwapo neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu. Sasa hili neno ndio hili neno ambalo Mwenyezi Mungu analitumia kuumbia, ni neno lenye nguvu ya kuumba. Mwenyezi Mungu akilitoa neno hili ndio lilikuwapo kabla ya vitu kuumbwa, na lenyewe ndio likawa sababu ya kuumbwa vingine. Ndio maana hapo mwanzo kulikuwa hakuna kitu chochote, ni neno ndio limefanya vitu vyote vikawa kama vilivyokuwa. Hili ndio neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno lake ni kukiambia kitu kuwa, basi likawa. Kwa hiyo ndio tunazungumzia huu ndio mwanzo wa Uislamu. Mtu yeyote anayejiuliza Uislamu ulianza lini, kwa sababu hapa ndio kuna tofauti za kimawazo. Kuna mtu ni Muislamu, lakini Uislamu wake unaanzia kwa shekhe fulani, Ndio maana sasa hivi tunatajataja mashekhe sana, tukiegamiza Uislamu wetu kwenye twarika. Kwenye twarika utakuta kwa mfano mtu anasema mimi ni Muislamu, lakini Uislamu wangu umeegemea kwa Shekhe Abdul Qadiri Jailani Qadiria. Mwingine Uislamu wake kauegemeza kwa Shekhe Abul Hasan Ashadhili, atajiita Shadhilia. Mwingine Uislamu wake kauegemeza kwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, basi watu watamtungia jina wamwite Wahabia. Kila mmoja basi imekuwa Uislamu huu unanasibishwa zaidi na mashekhe kuliko chanzo chake. Kumbe wale mashekhe wote ni mashekhe wakubwa, ni mashekhe waliofanya juhudi katika kuwajulisha watu Uislamu, na Uislamu na mwanzo wake hauanzii pale kwa shekhe. Kwa hiyo mtu akiwa ameng'ang'ania tu mimi shekhe wangu ni huyu, wengine wote siwasikilizi, huyu anajifunga katika kiboksi. Unatakiwa kuwa munfatihun aqli, uwe open minded na mawazo ya kutanuka, kupata masomo kutoka sehemu mbalimbali, na watu wote wanaokupa masomo uwaheshimu. Kuna mwingine kaganda kwa maimamu, anakwambia tu mimi namfuata Shafi tu, basi yeye na Shafi, Shafi na yeye. Kuna maimamu wengine kuna Hanbal, kuna watu wanajiita Hanafiyun wa Hanafi, kuna watu wa Maliki. Sasa hawa maimamu walikuwa ni viongozi wakubwa waliowafundisha watu Uislamu, na kila mmoja alifanya juhudi yake, na wao wenyewe wana mahusiano makubwa. Utakuta huyu alikuwa mwanafunzi wa huyu, huyu kaathiriwa na huyu, yani walikuwa wanaathiriana, japokuwa walifanya kazi katika maeneo tofauti na wakaathiri maeneo tofauti. Sasa wewe ukijikita hapo tu, kwingine kote utaki, unasema mimi madhehebu yangu ni haya, mengine siyatambui, utakuwa unakosa vitu vya maana. Pengine kule kuna vitu ambavyo vinaweza kukusaidia sana katika imani yako na vyenye ukweli. Wote hawa maimamu walikuwa ni watu wakubwa, lakini hutakiwi kuwatofautisha kama ambavyo hutakiwi kuwatofautisha manabii. Ndio maana tunasema kwa manabii wote tunawaamini, la nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi yoyote kati yao tukasema huyu vipi huyu vipi, wote ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo Uislamu unavyo. Kwa hiyo na hata hawa viongozi wote ni viongozi wa Uislamu, wote tunawakubali. Mashekhe wote ni mashekhe wa Uislamu, tunawakubali. Ila wakiwa wanakengeuka sasa, wakileta vitu vya ajabu ajabu, hapo hatuwezi kuwakubali. Kwa hiyo hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe. Kwa hiyo mwingine ametoka kwa maimamu amekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu tunasema amepiga hatua kubwa, amefika kwa Mtume. Watu wanasema sisi tunapata sunnati Rasulullah, kitu kizuri sana hicho. Sasa kuna wengine wakarudi nyuma kwa Mtume, wamekuona mbali, wao wanarudi kwa maswahaba. Chochote utakapowaambia swahaba wema waliopita, swahaba wema waliopita, basi kang'ang'ania hapo maswahaba. Uislamu wake anauona kwenye maswahaba, wakati Qur'ani inatuambia huu Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tujue kwamba yeye anafuata mila ya Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Uislamu unakwenda mbali zaidi, na usikomee kwa Ibrahim. Kuna wengine wanauelewa mpana zaidi, wanakuambia Uislamu ulianza na binadamu wa kwanza, Nabii Adam alaihi salam. Huo ndio mwanzo wa Uislamu. Kwa hiyo manabii wote walikuja kuzungumzia huku kusalimu amri kwa Mungu. Manabii wote walikuja kuwaambia watu au kuwafanya watu wasalimu amri kwa mapenzi ya Mungu. Ndio Uislamu maana yake. Sasa aya hizi nilizosoma hapa zinatuonyesha kumbe Uislamu ulikuwapo kabla hata ya kuumbwa Nabii Adam, kwa sababu viumbe vilisalimu amri. Amri gani? Kun fayakun, kuwa vikawa, hakuna kilichokataa, vyote vilisalimu amri hiyo na vikawa. Kwa hiyo ina maana kama Uislamu ni kusalimu amri, mwanzo wake ni pale amri hiyo ilipotoka mara ya kwanza, Mwenyezi Mungu alipoamua kuumba kitu chochote hicho cha kwanza akakiambia kuwa, kikawa, na amri hii ndio ikawa ni amri waliosalimu viumbe wote unaowaona. Kila kiumbe kinachokuzunguka katika mazingira yako, iwe ni mlima kun fayakun, iwe ni bahari kun fayakun, iwe ni wanyama kun fayakun, Iwe ni mdudu kun fayakun, iwe ni kiumbe hai kun fayakun, iwe ni kiumbe kisichokuwa na uhai kun fayakun. Kila kitu ambacho kipo unachokijua na usichokijua kimekuja kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kimekuja kwa amri hii ya kun fayakun, na kilisalimu amri. Kwa hiyo Uislamu ndio umetandawaa dunia nzima, ulimwengu mzima kwa amri hii kuu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amri ya kuwa na ukawa, na ndio amri hiyo hiyo iliyotufanya sisi tukawa. Somo hili kuanzia hapa nitaliendeleza insha Allah katika darsa yangu inayofuata. Hapa tumepata dhana ya Uislamu ni nini, uko namna gani kwa dhana pana, na Uislamu hasa ulianza lini. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea katika darsa inayofuata, na hapo nitaanza kuangalia hii amri kuu inaendana vipi na sisi kama binadamu katika maisha yetu ambao tumeumbwa kwa umbile fitra ya dini hiyo ya Uislamu. Kwa hiyo mpaka tutakapokutana katika darsa inayofuata, mimi ni Mwalimu Shaaban Abubakar Ibn Omar nikikuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك